Mimi kwa majina ni Melvin Hasani, mimi ndio bibi ya Sila. On Tuesday, Sila alitoka akaenda huko kwa madhe kumwelezea tunahama kesho. Tulikuwa tushalipia nyumba. Sasa in less than 10 to 15 minutes nikasikia mayowe huko nje. Kutoka niende niangalie, nilikutana na ndugu ya Sila kwa mlango na mama ya Sila wamefuatana. Nilianguka kwa madhe, madhe akaniokoa, akaniambia toroka uende utafute penye utaenda kujificha. Nikupita nje nilipata Sila ameanguka chini na ako amelala kwa damu, like ana bleed. Venye alikuwa na bleed, mimi si kuwa ina position ya kumsaidia juu pia mimi nilikuwa ni save maisha yangu. Ikabidi nimetorokea kwa ndugu ya baba na akiwa baba mdogo. Ukiwa huko bado watoto wa kina Sila plus babake walikuja huko chini wakuja kuniattack bado. Mzee anaambia baba mdogo kwenye nimeenda kujificha kwake anirushe nje na hao watoto wako na panga, huyu mdogo ako na shoka. Like ni kama yeye alitaka tu waniue juu alimwambia wanirushe nje hata kuniona kwa boma yake. But mzee alimkataza akamwambia siwezi achilia huyu msichana aende huko nje na hao watoto wako naona na waona na mapanga. Ikabidi tumekaa tumengoja makarao wakuje wanisave, but walikuja lakini walienda huko juu wakaongea na mzee na wakarudi wa huko, hawakuja huko chini kunisave. Nilikaa ikafika kitu saa 6 watu wametulia, tukatoka na huyo mzee akaenda akanitafutia pikipiki, nikakuja Kakamega General kushughulikia Sila. Nikikuja nilipata Sila hajashughulikiwa kwa sababu hakukuwa na pesa, na ni mimi ndo nilikuwa na simu ya, mimi ndo nilikuwa najua password na pin ya Sila yenye tungetoa hapo pesa tukimtibu. Bado nikiwa hospitali, huyo kijana yao mdogo alikuja na team manager alienda kuchukua simu kutoka kwa mzee na ID ndio tuanze kushughulikia Sila.